Kena kibange sasa.
Abasoleli sili hayi. Kokozandi kurora.
Kwa majina naitwa Alfred Msungu. Wakati mvua ilianza ikaingilia ndani chini ya nyumba, nyumba yote tu ni maji. Sasa niko na watoto, mahali pa kulala hakuna, hata kwa kupigia hakuna, tuko tu namna hivi. Hata niko na watoto wameanza malaria imewashika. Sasa naomba tu usaidizi.
Ninafurahi kuona MCA wetu akifika hapa. Kusema ukweli, huyu mtoto Msungu ako kwa shida. Huwezi kuingia kwa nyumba, nyumba imekuwa tu matope. Kulala wako na shida, kupika chakula shida. Sasa watoto wameanza kushikwa na malaria. Watu wetu, mkiangalia tu nyumbani ya huyu mtoto ni shida kabisa. Sasa kitu mimi nasema, MCA amekuja hapa, mimi nataka wale wengine msaidie MCA asaidie huu mji. Huyu mtoto ako kwa shida kabisa.
Hapa kuna shida kubwa sana. Nyumba maji imetokea chini, fula yote ni matope, hawana mahali ya kulala. Ndio leo nikasema nikuje nijionee kwa macho, nione kweli ni hivyo wanasema. Ni shangao kubwa, nimeshikwa na bumbwazi kuona nyumba yote ni matope, maji bado inaendelea kutoka chini, na hawa watoto wako hapo, mzee mwenyewe wako hapo Msungu, wanakaa hawalali kwa sababu huwezi kulala kwa matope. Sasa wanakaa juu ya nyumba ile inaitwa kwa lugha yetu ilungu, na hapo huwezi kulala, unakaa tu. Kwa hivyo tangu wakati huu wote yeye halali, yeye anakaa namna hivyo. Na nimeona nyumba zingine zote ziko hapa, karibu nyumba 4 zote watu wanakaa kwa matope. Hawa watu wanataka usaidizi wa haraka sana. Kuna emergency katika kaunti yetu, tumepitisha katika supplement budget, na kutoka tupitishe mambo hii inafanyika, tumearifa ofisi ya governor Ottichilo, na hakuna kitendo anachukua kusaidia familia ambao zinaathirishwa na hii mambo ya mvua. Blanket ambapo naona vile mko ni mbaya, lakini watu wengine nafikiri wanisaidie, walete vitu yao hapa, tusaidie familia hii. Hiyo ni blanket nimepatia, hii ni unga ndio iko hapa, hii ni sukari nimepewa, hii ni mchele nataka mtumie kwa mchana chana, hii najua usiku mambo itakuwa ngumu. Na hii ni mafuta ambapo mtatumia Kupika chakula yenu ambapo nataka imsaidie, na hii ni mchele nataka imsaidie mpike sasa, na hii ni sukari mpike leo kwa sababu najua shida yenu,
Ati mirembe ukaja kandi mirembe da wangulindi.
Asante baba.
na hii ni mafuta ya kupika chapati, na hii ni unga wa chapati.
Asante. Nimeshukuru. Nimekupenda, nimekupenda sana. Leo nitakula mchele. Leo blanketi nitalala saa 3. Nitaamka saa 4 hata saa 7. Asante. Umenisaidia.
Thank you.
Tena utujengee kanyumba. Ujengee kanyumba. Oh, asante.
Aye.
Asante, asante.
Aye.
Oh, hata madaraka yote iende tu kwa wewe.
Oh, thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.